Karibu kwa mara nyingine ndani ya Hollywood na kuangalia yanayojiri huko kwa kifupi. Usiondoke hapo ulipo. Je, ni makamuzi gani yanayotokea baada ya muda wa kuserebuka kuisha? Inaitwa after party. Anajiona kuishi katika maisha fulani yaliyojaa mahaba ni baada ya kufunga pingu za maisha. Naitwa Mkamiti Kibayasi, hili ni Zulia Jekundu na VOA Swahili. Kama ujuavyo basi, gumzo na kiburudisho kikubwa katika MTV Video Music Awards alikuwa Taylor Swift. Ni baada ya kuupamba usiku huo wa kinoma. Baadaye alijumuika na macelebrity wenzake katika after party ambayo kawaida ni gumzo kubwa sana. Baada ya hapa tunakwenda wapi? Ni tukio muhimu na linapewa kipaumbele sana kwenye matanuzi. Basi Taylor Swift alijumuika katika after party akiwemo Selena Gomez, na gumzo huko lilikuwa ni Miss Gomez na mpenzi wake wa zamani. Ninamzungumzia Nick Jonas ambaye alionyesha mahaba kwa bibie na wote walionekana kwenye picha wakinong'onezana. Mashabiki wanajiuliza, je, wawili hawa walikuwa wanataka kurejesha tena penzi lao? Ni vigumu kupata jibu, lakini tutajua muda ukifika, au sio? Ni jambo la kawaida kuzungumzia kuhusu mwigizaji au mwimbaji gani anachota mkwanja mkubwa duniani, si ndio au vipi? Lakini unafahamu ni DJ gani anaongoza kupata mkwanja ulionona duniani? Otea basi. Si mwingine ni Kelvin Harris akiwa na dola milioni 66 kwenye akaunti yake kwa mwaka uliopita, ikijumuisha rekodi ya mauzo ya kiingilio. Basi jarida la Forbes limemtaja ndiye DJ anayeongoza kuchota mkwanja kinoma duniani. Jennifer Aninston anasema kwamba barafu wa moyo wake Justin Theroux ni rafiki yake mkubwa na hawakuwa na haraka ya kutaka kufunga ndoa baada ya wawili hao kuwa wapenzi kwa miaka kadhaa, na hatimaye mwezi uliopita wamefunga ndoa na walifanya sherehe isiyotarajiwa. Justin ana miaka 44 na Aniston ana miaka 46. Basi Justin ameliambia jarida la People's kwamba ndoa yake na Jennifer inamfanya ajione mtu fulani tofauti na wengine, lakini ni mtu mwenye furaha kubwa sana katika ndoa. Na kwa upande mwingine ninazungumzia kuhusu wapenzi ambao hivi karibuni wamevishana pete za uchumba, huku mashabiki wakijiuliza ndoa inafungwa lini. Basi na kueleza wachumba watano walio gumzo la watu. Dave Franco na Alison Brie ni wapenzi tangu mwaka 2012 na wamechumbiana sama mwaka huu. Iggy Azalea, rapa maarufu kutoka Australia, na Nick Young ni wapenzi tangu mwaka 2013 na wamechumbiana Juni mwaka huu, na inasemekana wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Nicki Minaj amethibitisha kuchumbiwa na Meek Mill mwezi April mwaka huu. Sofia Vergara na Joe Manganiello, wawili hawa walichumbiana Mei mwaka huu na watafunga ndoa Novemba mwaka huu. Basi hiyo ilikuwa orodha ya couples watano wa juu waliochumbiana, na mashabiki wanasubiri kuona tukio la Yes I Do. Sasa angalia movie tano zinazoongoza wiki hii. Ninakushukuru sana kuwa nami katika Zulia Jekundu na VOA Swahili. Nakupa vinjonjo katika movie mpya inayoingia mjengoni, Kitu Everest. Naitwa Mkamiti Kibayasi, tukutane tena wiki ijayo. Kwa sasa, kwa heri.
That's the wrong way! John, let's go! Hurry up!
Rob, can you hear me? You've got to get moving. You've got to come on down.
There's no oxygen. You go. I'm done. No, I'm not leaving you behind. Come on.
It's gonna take all we got.
We're all getting down together. Now let's go.
If anyone can make it, you can.
Unafikiri ni wapenzi gani watakaokuwa wa kwanza kufunga ndoa kwenye orodha niliyokutajia? Tuandikie kwenye facebook.com/VOA Swahili na Twitter @VOA Swahili.